Tabora, karibu Toronto.
Katika nchi hii tuna chama kimoja cha siasa ambacho ni Chama cha Mapinduzi.
Unapozungumzia siasa nchini Tanzania huwezi kuuacha mkoa wa Tabora. Hawa ni vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu, wakiwakaribisha wenzao wa mwaka wa kwanza 2023 Chuo Kikuu St. Augustine Ndaki ya Tabora.
Ni lazima ulipo, unapoishi, chuoni kwako, njia yako unaoipita kila siku, waelewe wewe ni kijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kueneza habari njema za Chama cha Mapinduzi.
Niwaombe mjiamini. Fursa yoyote, nafasi yoyote inapotokea kule unakoishi, nenda kachukue fomu, kagombee nafasi ili uweze kuitumikia nchi yako kwa maarifa na uwezo mkubwa ambao umeupata katika chuo cha AMUCTA na vyuo vingine.
Ujasiri na umakini wa vijana hawa katika kupanga na kujibu hoja mbalimbali kwa maslahi mapana ya taifa na wananchi wake unamuinua rais wa chuo hiki Mbau Josefu na kuwataka vijana hawa kuacha kulalamika, badala yake wawe vinara katika kuleta suluhisho na majawabu kwa Watanzania.
Na sisi kama vijana wasomi wa chuo kikuu tutakwenda kusema kuhusu mazuri haya pahala popote, tukizingatia mama mwenyewe anasema msiende kubishana kwa kupayuka, nendeni mkajibizane kwa hoja, msilalamike, leteni namna ya kutatua changamoto ambazo zinawakumba. Na tunaomba kupitia jukwaa hili ufikishe salamu zetu nyingi kwa Mama Samia, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunatambua juhudi zake, tuko pamoja na yeye, tutasimama na yeye bega kwa bega.
Mgeni rasmi katika hafla hii ndugu Salama Mhampi, katibu UVCCM mkoa wa Tabora, kabla ya kuzungumza na hadhara hii anapokea maombi kutoka kwa katibu wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu ndugu Brighton Malimi.
Tunakuomba mama, ikikupendeza kwenye ofisi yako tunaomba tupate ofisi ya Seneti Vyuo na Vyuo mkoa wa Tabora. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Seneti mkoa wa Tabora unajua tunavyofanya kazi, tukiunda vikundi vya mikopo kutoka vyuo vya mkoa wa Tabora, wilaya yoyote, kutushike mkono, kutusemea vijana wetu waweze kupata mkopo ili waweze kujiajiri. Tunaomba mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza, tuwe na mradi wa Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Tabora, ili vijana wa vyuo na vyuo vikuu tusiombaomba, tufanye kazi usiku na mchana kwa kutegemea vyanzo vyetu.
Tunaposema vijana ndiyo jeuri ya chama, si kwa nia mbaya, bali ni ule uwezo wao wa kutetea na kueleza mafanikio makubwa yanayofanywa na serikali kulingana na awamu mbalimbali za uongozi.
Chama cha Mapinduzi kina miaka 46 leo. Nataka niwatumie salamu jioni ya leo kutoka ardhi ya Tabora. Hakuna chama kingine katika nchi hii ambacho kina uwezo, ambacho kimewakomboa Tanzania tofauti na Chama cha Mapinduzi. Katika nchi hii tuna chama kimoja cha siasa ambacho ni Chama cha Mapinduzi, lakini chama cha siasa chenye mfumo, chenye misingi ni Chama cha Mapinduzi. Nataka niwakumbushe mwaka wa fedha wa 2020/21 bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa bilioni 46 464. Mwaka wa fedha 2021/22 fedha iliongezeka mpaka bilioni 570. Alafu anakuja mtu anakuambia serikali ya CCM haijafanya kitu. Hana akili sawa sawa. Mwaka wa fedha 2022/23 serikali ya CCM inaongozwa na Mama Samia imetoa bilioni 654 kugharamia elimu ya vyuo vikuu.
Na sasa ni zamu ya mgeni rasmi ndugu Salama Muhampi, katibu wa UVCCM mkoa wa Tabora. Hapa anaanza kwa kuwataka vijana hawa kujitoa na kujiamini kwa muda wote wawapo vyuoni.
Mama ametupa nafasi vijana kwa kuteua vijana wengi ambao amewapa nyadhifa serikalini kupitia UDC, UDASI, ukurugenzi na nafasi nyingine mbalimbali. Nini maana yake? Vijana wengi waliopata nafasi kubwa serikalini walijitoa na wakakiamini Chama cha Mapinduzi kipindi wapo wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu wanakosoma. Mjitoe.
Mjidhatiti na muweze kukisemea Chama cha Mapinduzi. Chama hakijawahi kupoteza mtu na chama hakijawahi kukosa kuhakikisha inawateua vijana au inaangalia vijana wale ambao wanakitumikia chama. Niwaombe sana.
Mgeni rasmi akaenda mbali zaidi kwa vijana hawa juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii katika kuyasema mazuri ya serikali kwa kuyajengea hoja kwa takwimu.
Wanavyuo nyinyi ni walimu, mna elimu, ni tofauti na vijana ambao wako mitaani. Pitia mitandao yetu ya kijamii, zipo hoja zinazoendelea, nyie ni rahisi kuzijibu kwa kupitia mitandao hiyo ya kijamii kwa kutoa data ambazo ziko fakti, tofauti na kijana ambaye atakuwa mtaani. Atapoingia kwenye mtandao, kitu cha kwanza yeye ni kuangalia kimesemwa nini, mihemko, atasema tu hakuna mama anaupiga mwingi. Mama anaupiga mwingi kivipi? Lazima tuwe na maneno ya kuwaambia wenzetu wataposema mama yenu mnasema anaupiga mwingi kwa kipi? Lakini nyie wasomi kupitia data mnaweza mkasema mama anaupiga mwingi kupitia Tabora, halmashauri ya Tabora mjini, mama amejenga madarasa kadhaa, mama ameweka vituo vya afya kadhaa, mama amechangia huduma ya miundombinu kadhaa. Mtakuwa na data kamili za kusema au za kujibishana kupitia wenzetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Niwaombe sana nyie muwe msaada kwetu. Umoja wa Vijana tunajua tunawategemea sana wasomi ambao ndio nyie wa vyuo na vyuo vikuu katika kuhakikisha kwamba mnakisaidia chama, mnakishauri chama, mnashauri hata sisi Umoja wa Vijana kwa siasa hizi ambazo tunazoelekea.
Na mwisho, Sebastian Malale, mwenyekiti Seneti Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Tabora, anawataka vijana hawa kuwa mfano wa tabia na maadili mema vyuoni na hata katika jamii nje ya chuo.
Si kila kitu unachokiona mtandaoni ni cha kukikopi na kukipesti. Vipo vingine vinaharibu utu wa Mtanzania, vipo vingine vinaharibu heshima ya kijana wa Tanzania, na vingine vinaharibu heshima ya msomi wa Tanzania. Kama vijana wasomi, ninaomba sana tuweni na utamaduni bora wa kuigwa ambao ukipita mahali watu waseme huyu ni msomi, huyu ni kijana wa Tanzania na huyu ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Katika kila ngazi, nenda kazungumze. Ama unalalamika, una changamoto, una ushauri, muwafikie viongozi, kwa sababu malalamiko hayajengi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.